Wiki hii Mungu ametupa somo lenye kichwa kinachoitwa au kinachosema ukombozi wa nafsi kwa ustawi wa maisha. Somo letu ambalo Mungu ametupa kujifunza kwa siku 8 hapa usharika wa Engare Narok lina kichwa kinachosema ukombozi wa nafsi kwa ustawi wa maisha. Na tunaongozwa na Zaburi ya 142. Zaburi ile ya 142, ni vizuri uandike, ni vizuri uwe unaandika. Hii ni semina, ni vizuri uwe unaandika, itakusaidia sana. 142 mstari ule wa 7. Zaburi ya 142 mstari wa 7. Nami ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Manake Daudi anazungumza, usipoitoa kwenye kifungo siwezi kufanya hiyo ibada ya shukurani. Kwa hiyo kwa mujibu wa neno tunaona nafsi inaweza kufungwa, nafsi inaweza kutekwa, nafsi inaweza kuharibiwa. Nafsi inaweza kufungwa, nafsi inaweza kutekwa, nafsi inaweza kuharibiwa. Na shabaha au lengo la somo letu hili kwanza ni ili tufahamu nafsi ni nini na imebeba nini. Ni ili tufahamu nafsi ni nini au ni nani na imebeba nini, sababu bila shaka kuna kitu imebeba. Ukiona mtu ametekwa, kuna kitu amebeba, tena cha thamani. Ukiona watu wameteka gari, aidha hiyo gari ni ya thamani sana au imebeba vitu vya thamani sana. Ukiona watu wamemteka mtu, aidha ana vitu vya thamani au kuna habari za thamani anazijua. Kwa hiyo tutaangalia nafsi ni nini na imebeba nini kinachofanya itekwe, ikamatwe, ifungwe, iharibiwe. Lakini pili, tukishaangalia nafsi ni nini na imebeba nini, jambo la pili tutaangalia namna inavyoweza kukamatwa au kutekwa, njia zinazotumika mpaka inakamatwa, namna ambavyo shetani anaweza kuikamata nafsi ya mtu, anatumia njia gani? Tutaziangalia hizo njia. Na mwisho tutaitumia damu ya Yesu, neno la Yesu, jina la Yesu kuikomboa nafsi na kuirejeshea maisha yake halisi. Nimesema tutatumia damu ya Yesu, neno la Yesu, jina la Yesu kuikomboa kila nafsi iliyokamatwa na kuirejeshea maisha yake halisi.
Manake maisha ulioandikiwa na Mungu tangu siku unaumbwa kuja duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia haya ili ujue kwamba hatutatumia kitu kingine isipokuwa damu ya Yesu. Hatutatumia kitendo kingine isipokuwa jina la Yesu. Hatutatumia kitu kingine isipokuwa neno la Yesu. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako ni neno la Kristo, ni damu ya Kristo, ni jina la Kristo. Bwana asifiwe. Sasa tuangalie nafsi ni nini au nafsi ni nani? Huyo ambaye tunataka akombolewe. Nafsi ni nini au nafsi ni nani? Nafsi ni mtu kamili anayeishi kwenye nyumba inaitwa mwili. Ni mtu kamili, maana yake ana hisia, anakasirika, anafurahi, lakini anaishi kwenye nyumba inayoitwa mwili. Nisaidie kumwambia mwenzako, mwili wako ni nyumba ya mtu. Mguse tena mwambie mwili wako huo ni nyumba ya mtu anayeitwa nafsi. Na kama Mungu amekujalia umekaa na mtu mnene sana, mwambie hilo gorofa ni nyumba ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo ni mtu kamili anayeishi kwenye nyumba inaitwa mwili. Lakini tafsiri ya pili, nafsi ni kibebeo cha kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu. Ni kibebeo cha kusudi la Mungu, maanake kusudi la kuumbwa kwako. Kila aliyeko duniani yuko kwa kusudi. Uwe umezaliwa nje ya ndoa, pembeni ya ndoa, juu ya ndoa, iwe wazazi walitaka kukuzaa au ulitokea wakakuita wa bahati mbaya, umebeba kusudi la Bwana. Na hilo kusudi la Bwana ndilo limeruhusu uje duniani. Mwambie mwenzako usinichukulie poa, nimebeba kusudi la Bwana. Haleluya. Ni kibebeo. Hapo ndipo Mungu amefanya uwekezaji. Ndipo Mungu amehifadhi sababu ya kuumbwa kwako. Ndiko Mungu ameweka vitu vya thamani vya kukusaidia kuishi kwa ustawi hapa duniani. Na ndio maana nafsi ina vita kubwa kuliko mwili. Mara nyingi watu wameshughulikia miili wakaacha kukomboa nafsi. Nafsi yako ikikamatwa ni maisha yako yamekamatwa yote. Nafsi ikikamatwa, elimu yako imekamatwa, afya yako imekamatwa, huduma yako imekamatwa, ndoa yako imekamatwa, biashara yako imekamatwa, kila kitu kimekamatwa. Na sisi tumekuja hapa, tunapoikomboa nafsi yako, tunakomboa na kila kitu kinachokuhusu. Kwa hiyo uwe na uhakika kwenye somo hili, waliokamatwa nafsi na walikuwa wamebeba utumishi mkubwa wategemee kwenda viwango vingine kwa jina la Yesu.
Waliokamatwa nafsi na walikuwa wana nyota ya biashara wategemee kupata nafasi nyingine kwenye mkoa wa Arusha na Tanzania. Waliokamatwa nafsi na Mungu aliowekea uwezo wa kielimu wategemee baada ya ukombozi wanaenda kuwa vichwa na si mkia. Bwana asifiwe sana. Haleluya tena. Ndani ya nafsi ya mtu ndiko ambako kunakaa fikra zako. Kwa hiyo shetani akiipata nafsi ya mtu, cha kwanza anaenda kuvuruga fikra zake ili ashindwe kufikiri sawasawa kuhusu Mungu aliyemuumba, na ashindwe kufikiri sawasawa kuhusu maisha yake binafsi, na ashindwe kufikiri sawasawa kuhusu jamii inayomzunguka. Adui cha kwanza anaenda kuvuruga, anaingia moja kwa moja, akikamata nafsi anaenda kwenye folda linaitwa fikra. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu mahali fulani akasema ili kila fikra imtii nani? Kristo. Maana yake fikra zako zinaweza kuharibiwa zikaacha kumtii Kristo. Cha pili nimesema ni hisia. Akikamata nafsi ya mtu anaharibu hisia. Ili eneo la hisia ndiko kuna kucheka, kuna kuchukia. Anaenda kulivuruga ili uwe na hisia mbaya kuhusu Mungu aliyekuumba, lakini uwe na hisia mbaya kuhusu maisha yako, uwe na hisia mbaya kuhusu jamii yako. Na kuna watu wamevurugwa hilo eneo, wao saa zote wana hisia mbaya tu. Cha tatu, maamuzi. Akikamata nafsi, kitu kingine ambacho anadili nacho, anavuruga maamuzi ya mtu. Na mtu ukikosa fikra njema, ukakosa hisia njema, ukakosa maamuzi, duniani utasindikiza wenzako. Anaharibu ili ukose maamuzi. Wiki hii tutakuombea, utakuwa na nguvu ya maamuzi kwa jina la Yesu. Na utaona kule mbele tunakoelekea. Utaona. Kwa hiyo Daudi anasema, uitoe nafsi yangu kifungoni ili nipate kulishukuru jina lako. Usipoitoa kwenye kifungo, kuna namna siwezi kusonga mbele. Kuna namna siwezi kufanya kitu. Kwa nini? Uwezo wangu wa kufanya mambo unatoka kwenye nafsi. Haleluya. Guse mwenzako mwambie, wiki hii nafsi yako itoke kifungoni. Nafsi imebeba vitu vya thamani. Ndio maana Daudi anasema kwenye Zaburi, nafsi yangu umhimidi. Alafu anasema na vyote vilivyoko au vilivyomo vilihimidi jina lako. Manake nafsi kuna vitu imebeba. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Njia zinazotumika au njia anazozitumia shetani kuzipata nafsi za watu. Anapataje nafsi yangu? Anapataje nafsi yako? Unajiuliza, mbona mimi nashinda kanisani? Mbona mimi naomba? Mbona mimi naimba kila siku? Mbona mimi ni Mkristo tangu kuzaliwa? Sasa nafsi yangu ameikamatia wapi? Nataka ujue kuna vitu, kuna mambo adui yeye anatumia kama njia zake, kama sababu zake za kuipata nafsi ya mtu. Njia ya kwanza, anatumia nyakati na majira. Njia ya kwanza ambayo shetani kwake ni mtaji wa kukamata nafsi za watu, anatumia Nyakati na majira, au majira na nyakati. Na hapa kwenye nyakati na majira au majira na nyakati nimeweka A na B. A nazungumzia nyakati za raha, nyakati za amani, nyakati za kuinuliwa, nyakati za kicheko, nyakati za mema. Hizi ni nyakati nzuri sana kwenye maisha ya mtu sana. Lakini hizi nyakati pamoja na kwamba ni njema, ni nzuri, lakini kati ya kitu unachopaswa kulinda ni nafsi yako. Mungu wetu asifiwe sana. Zile nyakati ambazo unakutana na furaha sana, unakutana na amani sana, unakutana na mambo mema, unapandishwa cheo, unafaulu masomo, unapandishwa mshahara, unafunga ndoa, unajenga, unanunua gari, unapata mambo mazuri. Hizo ni nyakati nzuri, lakini ni kati ya nyakati unazopaswa kulinda nafsi yako, kwa sababu adui anaweza kuzitumia kuipata nafsi yako. Kwa nini? Anajua mwanadamu akifurahi sana ana tabia ya kujisahau sana. Mwanadamu akiinuliwa ana tabia ya kujisahau. Akisifiwa ana tabia ya kujisahau. Ana tabia ya kusahau aliyemfanikisha. Kwa hiyo adui anakaa hapo pembeni. Siku unaolewa pale ukumbini, nataka ujue kuna mgeni anakujaga ambaye hujampa kadi. Wewe unaimba chaguo lako, anakuchora tu. Hajaja kula machalari pale ukumbini, hajaja kula keki pale ukumbini. Anachotafuta kupitia jambo ambalo limekupa furaha, aipate nafsi. Hujawahi kuona mtu kabla hajapata hela ni Mkristo mzuri, ni mwaminifu kwenye ndoa yake, anaongea vizuri na mke wake, wanapanga mambo na familia yake. Ameenda sijui wapi huko mgodini, kapiga jiwe, kapata hela. Ile furaha inapozidi, anaweza akamuona mke wake amezeeka sana. Yaani akamwangalia, alafu nafsi ikamwambia usiendelee na huyo, tafuta dogodogo kwa sababu sasa una hela. Nini kimempeleka huko? Furaha. Mwingine ataanza kunywa pombe na alikuwa hanywi. Kuna usemi fulani Voda wanaongea na upenda. Wanasemaga yajayo yanafurahisha, alafu wanauliza, je, uko tayari? Na mimi najua hapa tukiomba yajayo yanafurahisha. Muulize mwenzako, uko tayari? Hata ukipitia magumu namna gani, usisahau kwamba yuko Mungu anayewatoa watu kwenye magumu. Hata watu wakikusahau wote, usisahau yuko Mungu asiyemtupa mtu. Usisahau yuko Mungu asiyemwacha mtoto wake. Hata mume wako akikuacha, yuko Mungu hatakuacha. Kwa hiyo iambie nafsi yako, nafsi yangu, hata katika mapito haya endelea kumhimidi Bwana.
Hata katikati ya vita hii, endelea kumhimidi Bwana. Sitaenda kwa mganga, usalama wangu ni madhabahuni pa Bwana. Sitaenda kwa wachawi, upona yangu ni kwenye madhabahu ya Bwana. Tumaini langu ni katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usiumbishwe wakati wa mapito, wakati wa kukinywa kikombe, wakati wa magumu. Daudi anatupa ushuhuda. Ni kama anazungumza na we mama, na we baba. Anakuambia we sio wa kwanza kupitia shida. Katika shida yangu mimi Daudi, anasema, nini kimeniokoa? Wakati wengine wanaita miungu mingine, mimi nilimuita Bwana. Anasema Bwana akasikia, akaninamia, akasikia kilio. Mama yangu, baba yangu, yuko Mungu anayesikia kilio. Yuko Mungu anayewasaidia watu. Anasema akaniponya. Maana yake anatuambia nini? Saa unapitia changamoto, acha kuwaza changamoto, muwaze wa kukutoa kwenye changamoto. Muwaze Yesu, muite Yesu, muabudu Yesu, muimbie Yesu, mtukuze Yesu. Maana yake nini? Hata ukikutana na nyakati ngumu, hata aina ya nyimbo unazoimba, tafuta nyimbo zitakazomleta Yesu kwenye tatizo. Usiimbe nyimbo zitakazofanya tatizo lipate mizizi. Imba nyimbo zitakazoliambia tatizo, yuko Mungu wa Israeli, Isaka na Yakobo. Yuko Mungu aliyewatoa wana wa Israeli, atanitoa na mimi. Saa unapitia magumu, fanya kama wakina Paulo na Sila. Biblia inasema panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa, wakati wafungwa wengine wanawasikiliza. Wakati wenzako wanalalamika kuliangalia teso, wewe inuka, msifu Bwana akutoae kwenye teso. Usiimbe vinyimbo vya kukuhuzunisha zaidi. Tafuta nyimbo zitakazomleta Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya tena. Haleluya tena. Nyakati za magumu liitie jina la Bwana. Nyakati za magumu mtukuze Bwana kwa nyimbo. Nyakati za magumu tafuta maneno, neno kwenye Biblia lenye ushindi wa kukutoa. Naomba nigusie njia nyingine inayotumika hata kama sitaimaliza leo ili tuombe. Nigusie tu kidogo. Njia nyingine ambayo shetani anaitumia kuziwinda na kuzikamata nafsi za watu wengi, anatumia vyakula na vinywaji. Vyakula, vitu vyote unavyoingiza mdomoni kwenda tumboni. Vyakula. Na nikisema vyakula, sizungumzi aina ya vyakula kwamba usile chakula hiki, usile chakula hiki. No. Sio kaanza kusema ngoja nisikilize labda maharage hayatakiwi. Ninachozungumza hapa, nataka ujue si kila chakula ni salama kwa nafsi yako. Kwa hiyo viko vyakula ambavyo vimeambatanishwa na miungu ya giza, vimeambatanishwa na matambiko, vimeambatanishwa na ibada za kimiungu.
Chakula hicho utakapokila kinaenda moja kwa moja kuleta madhara kwenye nafsi. Tumboni unaweza ukashiba vizuri wala usiharishe. Mdomoni kinaweza kuwa kitamu ukakisifia ukasema, yani jamani, msiba wa fulani nilikula. Yani mpaka ukasema yani bora alikufa. Wako watu wanaandaa karamu, wanaandaa vyakula ambavyo wamevihusianisha na ibada za kimiungu. Kwa maana hiyo, chakula ni kizuri, lakini chakula ni hatari. Unaweza ukaenda kula mahali chakula cha namna hii kikaharibu maisha yako jumla. Nisikilize nikuambie sentensi. Sisi Wakristo hatufuatilii sana sababu ya chakula. Ukikuta kimeandaliwa, si wengi sana Wakristo wataanza kufuatilia chakula hiki kimepikwa kwa sababu gani, mazingira yake yakoje. Kwa sababu nafsi imebeba ibada, ibada yako inaweza ikaharibiwa na chakula. Nafsi imebeba nyota, nyota yako inaweza ikaharibiwa na chakula. Kwa hiyo usikimbilie kula kila chakula. Mwambie mwenzako usikimbilie kula kila chakula. Na mimi naonaga kuna watu saa ingine unakuta wana mgogoro, wana uadui, hasalimiani na shangazi yake. Nini? Alikuwa na sherehe yake, mimi sijapewa keki. Keki. Yaani keki tu imetengeneza uadui. Nyama imetengeneza uadui. Soda imetengeneza uadui. Kabla hujaenda kula chakula chochote, tafuta sababu na mazingira ya chakula. Na namna ya kutafuta, usitafutie tumboni. Tumbo litakwambia kula. Msikilize Roho Mtakatifu. Na unajua Roho Mtakatifu anaongeaga. Sikiliza nikwambie sentensi. Watu wanafikiri Roho Mtakatifu anaongeaga na waliookoka tu. Roho Mtakatifu anaongeaga saa nyingine hata na mtu asiye okoka. Kuna saa unaenda kwenye sherehe, kwenye msiba, kwenye chakula, alafu unakosa amani. Hiyo ni saini mojawapo ya Roho Mtakatifu kusema na wewe. Kuna saa unapakua chakula, kijiko inaanguka ngebere, lakini wala kutasia, naomba kingine. Unapakua chakula, sahani inaanguka tena kifudifudi mba. Utasikia Yesu wangu, mashambulizi haya, nichotee kingine. Kumbe saa ingine Roho Mtakatifu anakuonya, mwanangu, iokoe nafsi yako. Hicho chakula chafaa kwa macho, lakini hakifai kwa nafsi. Bwana atusaidie sana.
Wengine mlikula chakula tu hamkujua, mliona ni mahali kwenye familia, ni ndugu yetu, nisipokula hata nielewaje. Lakini Mungu yeye aliyeweka vitu kwenye nafsi yako atakufungua leo. Alipokuwa naomba mchana, niliona wanaume waliokamatwa na Mungu akaniambia lazima wafunguliwe hao wanaume. Kuna wanaume kadhaa ambao shetani alipogundua hawa watakuwa sababu ya familia zao kufanikiwa, akatumia njia kuzipata nafsi zao hao wanaume, na wamebanwa kwenye eneo la uchumi sio kawaida. Wako na wanawake, lakini nimeonyesha picha ya wanaume. Akaniambia hawa watu uchumi wao umebanwa kwa sababu wanapenda kusaidia watu hasa wa kwao. Shetani alipoona amekata ili wasisaidie watu. Wanapenda kutoa sadaka, shetani amekata ili wasitoe sadaka. Malaika wa Mungu ninakutuma, nifungulie hao watu kwanza. Watafunguliwa tu. Nifungulie hao wa mama na wa baba ambao walichobeba ni cha thamani sana, kina faida kwenye familia zao. Huyo mwanaume wa kwanza nataka afunguliwe hapo alipo. Mwanaume. Yes. Wahudumu kaeni makini sana kuwasaidia watu. Nikitoa maelekezo yasikilizeni, sio ya kwangu, ni ya Mungu. Bado kuna mwanaume mwingine. Yuko mwanaume fulani hivi mfupi, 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 mweusi, sio mweupe, mfupi. Mungu anamfungua huyo mwanaume, sio mweusi sana, sio mweupe sana, wala sio mweusi sana, ni kama maji ya kunde wanasema. Lakini huyu mtu ana nyota sana. Shetani alichokamata ni nyota ya huyu mwanaume mfupi, sio mweusi sana, sio mweupe sana. Nyota yake ni tishio, ni ya thamani. Shetani amemkamata alipoenda kula chakula mahali, akamfunga huyo mwanaume. Namtaka, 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 namtaka. Yes, mizimu. Nataka muachie huyo mtu sasa hivi, ni wa kiume. Haya, huyo wanamwachia, ni lazima. Huyo mtu ana hazina kubwa sana ndani yake. Asipoachiliwa hiyo hazina itapotelea huko. Nataka uachiliwe leo. Yes, asante Roho Mtakatifu. Nataka nyota yako iachiliwe leo. Leo naitikisa misingi iliyokushika, hizo roho za giza zilizokushika, huyo mtu aliyekushika kichawi, kwa mamlaka niliyopewa ninakufungua sasa hivi, ninakutoa kwenye himaya yao, ninawanyang'anya haraka, achia haraka huyo mtu, maisha yake yawe huru sasa na asiteseke. Wewe funga macho yako, tuendelee kuomba. Napenda sana kusikiza maelekezo ya Roho Mtakatifu, sipendi kwenda tu kama kawaida. Kila aliye msaada na amekamatwa. Wahudumu kama makini. Kuna watu ni misaada, adui amewakamata, na wengine walikamatwa na vyakula vya ndotoni, waliota wanakula, adui akaingiza kifungo kwenye vyakula vya kula kwenye ndoto. Na mtaka huyo mwanamke aliyekamatwa.
Tumbo kwenye tumbo lake. Haya, we nyoka, we nyoka, we nyoka, ondoka, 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 haraka. Ondoka kwa hawa watu. Nasema ni saa ya kuondoka. Ninayo mamlaka, nimeibeba damu ya Yesu, jina la Yesu, neno la Yesu, nimevibeba na kufungua mwanamke ambaye unapigwa vita sana. Yes. Yuko mwanamke ana vita sio ya kawaida mpaka amekata tamaa. Ana vita mpaka kwa watu waliowahi kuwasaidia. Kuna watu wamewahi kuwasaidia na wao wanapiga vita. Na mtaka huyo mwanamke, ni mwanamke, ni mwanamke. Malaika mlete, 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 mlete huyo, huyo mlete, huyo mlete, mlete huyo. Hiyo vita yake imeisha, imeisha. Yes. Asante Bwana. Ndio, weka tu mikono yako kifuani. Mwamini Yesu. Bado kuna mtu mwingine ana vita. Vita yake ni kwa sababu ya kitu alichobeba. Huyo mtu namtaka sasa hivi. Huo uchawi waliokutumia kwenye ndoto ukavuruga familia yako, ukavuruga afya yako, ukavuruga uchumi wako. Namtaka huyo mtu. Yesu, nataka umfungue huyo mtu. Nataka umfungue huyo mtu. Nitahesabu mpaka tatu. Kila mtu utaita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Utaona itakavyowafungua watu hapa. Moja. Kuwa tayari, jiweke tayari. Zikifika tatu, paza sauti sana kuita damu ya Yesu. Ita tu kwa sauti kubwa kubwa. Mbili.
Yako kuanzia sasa. Kuna mtu asipofunguliwa leo, shetani atajivunia sana na ataenda kumfunga zaidi usiku. Lazima afunguliwe leo. Huyo mwanamke waliyemtupia uchawi wa magonjwa, ukiona mtu anataka kuanguka, mshike vizuri, usimwachie, ili mhudumu aje amsaidie. Huyo mwanamke wamemtupia uchawi. Nasikia sasa nasema anajifanya, anajifanya. Sauti nasema anajifanya sana. Maana kuna kitu anafanya hawakipendi. Huenda ni muombaji, wanazuia huduma yake ya maombi. Wanasema anajifanya, anajidai sana. Kila madhabahu iliyokushikilia wewe, inayokumiliki. Pokeeni huyo mama mtoto. Toeni tu mtoto wake. Iko madhabahu kwa nje inaonekana ina msalaba, maana inaweza kuwa kanisa, lakini ndani yake kuna roho ya giza imefunga maisha yake. Ni madhabahu fulani aliwahi kwenda ya kinabii, lakini sio nabii wa kweli. Najua wako wa kweli. Nataka nyota yako iachiliwe hapo madhabahuni walikoichimbia. Walikoichimbia. 1, 2, 3, achia haraka. Naikomboa aliyekushikilia kwenye hiyo madhabahu ya uongo, madhabahu ya uongo, ninawanyang'anya maisha yako, nawanyang'anya maisha yako. Nafunga hilo eneo, nafunga hilo kanisa, nafunga hilo kanisa, maana nimekamata wengi, nimekamata wengi, nimekamata wengi. Nafunga hiyo huduma, naifunga. Ndio moto kwenye hiyo madhabahu, moto aliyekukamata ulipoenda kwake amekamata na sadaka uliyotoa. Leo nimemnyang'anya, na hiyo huduma haitaendelea, nimeifuta, haitaendelea kumeza watu. Roho ya magonjwa, mwachie mama,